Ijumaa tulivu kabisa tarehe 25 mwezi wa 5 2018, ni kukaribisha katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema panga la Mfaransa Simba kuwapitia mastaa hawa. Ni kina nani basi hao ambao watapitiwa katika hicho kikosi cha Simba na panga hilo la Mfaransa? Basi nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mtanzania aliyezamia madola Ulaya aanza kusakwa. Hilo ni gazeti la Mwananchi leo Ijumaa likiwa limepambwa na habari mbili hizo kubwa katika upande wake wa mwisho. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima Ijumaa ya leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yaoga minoti ni baada ya kupatiwa shilingi milioni 100 na wadhamini wao wakuu Sport Pesa baada ya kuchukua ubingwa, ambapo hiyo ni sehemu ya mkataba wao kwamba watakapofanya vizuri basi kuna bonus ambayo wanapata. Na habari nyingine nasema Yanga versus Azam FC kupigwa Taifa usiku. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima Ijumaa. Na habari nyingine nasema Yanga kukubali kupapaswa ni pale itakapocheza na Ruvu Shooting leo katika uwanja mkuu wa Taifa jijini Dar es Salaam. Je, Yanga itakubali kupapaswa na Ruvu Shooting? Basi tusubiri hapo jioni tuone matokeo yatakuwa namna gani. Na habari nyingine katika gazeti hili katika upande wa burudani, Riyama ajivunia kukubalika katika jamii. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa kabisa nasema kocha Simba akilala tu 300,000. Kocha Simba akilala tu 300,000. Ndio kocha anayelipwa au ndio kocha ghali zaidi katika ligi kuu Tanzania bara, wengine wakisema kuwa analipwa milioni 30, wengine wanasema ni milioni 50. Sasa hajajulikana, lakini ndiyo kocha ghali zaidi. Na habari nyingine nasema Zahera ana majina 10 mkononi. Ni majina yapi hayo? Ya nini? Ya wakusajiliwa ama kukatwa ndani ya klabu ya Yanga? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti Ijumaa uweze kufahamu kwa undani zaidi. Leo Ijumaa Yanga versus Ruvu Shooting saa 10 kamili jioni katika uwanja mkubwa wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine katika gazeti hili linasema Simba wazee wa mkwanja ni baada ya kupatia mkwanja wao wa milioni 100 na wadhamini wao Sport Pesa. Na habari nyingine nasema Jose aanza na sura tatu matata. Basi kufahamu kwa undani juu ya sura tatu hizo matata, nunua gazeti lako la Mwanaspoti Ijumaa ya leo. Cheki hiyo mikwara ya Unai Emery. Huyu ni kocha mpya wa Arsenal. Sasa ameshaanza mikwara yake, basi kufahamu mikwara hiyo, nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti Ijumaa uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na upande wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari, picha kubwa kabisa ya kocha huyu mpya wa Arsenal. Gazeti nasema hodi Unai Emery atua Emirates na mkwara mzito. Ni mkwara gani huo mzito huo? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti huu utaweza kufahamu kwa undani zaidi. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Man United Spurs zaanza mazungumzo ya Toby. Haya, hili ndio gazeti Mwanaspoti likiwa ndio linahitimisha kurasa za magazeti kwa siku ya leo, na gazeti moja la mwisho kabisa ni gazeti Nipashe. Kumradhi, gazeti la mwisho Nipashe likiwa limepambwa na habari picha kubwa kabisa ya Simba wakiwa na kabidhiwa mfano wa hundi ya shilingi milioni 100 baada ya kuchukua ubingwa kutoka kwa wadhamini wao wakuu SportPesa. Gazeti linasema Simba yataja siri ya ubingwa, ya hapa kufanyia kazi maagizo ya Magufuli kwa kutoa kombe la SportPesa Super Cup. Na Banjira nasema Yanga uwanjani kumalizia kiporo leo. Basi hilo gazeti la Nipashe likiwa na habari moja kabisa ya mwisho nasema Iniesta asajiliwa Japan. Gazeti za magazeti kwa upande wa kurasa zile za mwisho kabisa za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 5 2018. Basi kuendelea kupata habari za magazeti kila siku asubuhi, michezo na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha kabisa unabonyeza kile kitufe cha kengele ili uweze kupata notification ili wakati tunapoweka video mpya uwe wa kwanza kuipata. Asante sana na Ijumaa njema.